Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuwa na mapumziko mafupi ya wiki moja, tunaendelea na darsa zetu, na leo tuko kwenye kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na al-Imam Abi Zakaria Yahya bin Sharafuddin Muhiddin Abi Zakaria Yahya bin Sharafuddin an-Nawawi, Mungu amrehemu. Na tuko wapi leo? Babu an-nadbi li aitiani salati wal ilmi wa nahwiha min al-ibadati bisakinati wal waqari, au babu ikrami dhaif. Tuko mlango gani? Babu nini? Babu wadai sahibi. Babu wadai sahibi wasiyati inda firaqihi li safarin wa ghairihi wa du'ai lahu wa talabi du'ai minhu. Haya. Babu wadai sahibi, mlango wa kuagana na rafiki, wa wasiyatihi, na kumpa wasia, inda firaqihi, wakati wa kuachana naye au kufarikiana naye, lisafarin, kwa sababu ya safari, wa ghairihi, na jambo jingine lolote lile, kuhama, wa du'a lahu, na kumwombea dua, wa talabi du'a minhu, na kutaka dua kutoka kwake. Mlango huu unazungumzia habari za kuagana na mtu mwenzako, rafiki yako. Babu wadai sahibi, mlango wa kuagana na rafiki, wa wasiyatihi, na kumpa wasia wakati mnapoagana. Wasia ni maneno ambayo unaamini yatamsaidia huko mbele anakokwenda kwenye safari yake. Inda firaqihi, wakati mnapoachana naye, mnapofarikiana, kwa maana kila mmoja anapochukua njia yake. Lisafari, kwa ajili ya safari, wa ghairihi, na jambo jingine lolote lile, kama nilivyosema, la kuhama labda nyumba au kuingia kwenye kozi ya masomo na mambo kama haya. Wa dua lahu, na kumwombea yeye dua ya kheri, wa talabi dua minhu, na kutaka dua kutoka kwake. Haya yote yamo katika mwongozo wa dini ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu. Kama kawaida ya mwandishi wa kitabu, anajitahidi kwanza kwenye mlango wote kuanza na aya za Qur'an ambazo yeye anaamini kuwa aya hizi zinahusiana na lile somo analotaka kulifundisha. Kwa hiyo kwa watu ambao wanaandaa mihadhara, khutba za Ijumaa na khutba nyingine zote na mazungumzo ya kidini, wanajifunza kwanza kuiangalia Qur'ani, alafu ndo kuangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanatumia aya alafu wanatumia hadithi. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaquba al-mautu idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Na ameusia kwa neno hilo hilo Ibrahimu banihi, kwa wanawe wa Yaqubu, na Yaqubu vile vile ameusia neno hilo hilo kwa wanawe, kalimatu tauhidi, neno la kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake pasi na kumshirikisha jambo lolote. Ya baniya, enyi wanangu, ndio wasia wenyewe ulikuwa huo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, stafa ya baniya, enyi wanangu, ya bunayya, ewe mwanangu. Bunayya anakuwa mmoja, baniya wanakuwa wengi. Kule kwenye Luqman kasema ya bunayya, eh? Ya baniya, enyi wanangu, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, stafa lakumudina, ameteua kwa ajili yenu dini, kakuchagulieni hii dini nyinyi ambayo ni dini ya Kiislamu. Fala tamutunna, basi msije mkafanyie hata siku moja, illa isipokuwa wa antum muslimuna, na nyinyi ni Waislamu, mmejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake hakikisheni wakati wa kufa mnakufa mkiwa Waislamu, ndio muradi wake. Am kuntum shuhadaa, Mwenyezi Mungu anahoji kuwaambia wanaoipinga Qur'ani, au mlikuwa mashahidi nyinyi? Idh hadhara Yaqub almautu, pale ambapo yalimfikia Yaqubu mauti. Idh qala libanihi, alipowaambia wanawe, ma ta'buduna min ba'di, nini mtaabudu baada yangu? Min ba'di, baada yangu. Unaona neno baadi hili lipigie mstari. Nabii akizungumzia baadi anazungumzia baada ya kufa kwake, ndio kawaida. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam la nabii ya baadi, hakuna nabii baada yangu, yani baada ya mimi kufa. Ndio maana masahaba wakampinga Musailima al-Kadhab na ikawa vita vikubwa sana, kwa sababu la nabia baadi. Na Mtume sallallahu aliposema la tarji'u ba'di kuffara yadhribu ba'dukum riqaba ba'dhin, msirudi baada yangu kuwa makafiri, mnapigana shingo wenyewe kwa wenyewe, yani mnauana. Kwa hivyo baadi akisema nabii anakusudia baada ya kufa kwangu. Kwa hivyo aliposema ma ta'buduna min ba'di, mtaabudu nini baada yangu, baada ya mimi kufa? Qalu, wakasema naabudu ilahaka, tutamwabudu mwabudiwa wako huyo huyo unayemwabudu wewe, wa ilaha abaika, na mwabudiwa baba zako akina Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa, kwa sababu ni Yaqubu, Yaqubu bin Ishaq bin Ibrahim. Lakini Ishaq na Ibrahim pia walikuwa ndugu wa baba mmoja. Kwa hivyo wote wale wameingizwa katika kuwa ni baba zako. Na kwa hoja hii ni kwamba babako mkubwa na babako mdogo naye anakuwa ni baba yako kwa tafsiri ya kisheria. Akawataja wote ilahan wahidan, ambaye ni abudu wa mmoja tu huyo, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake tumesalimu amri, tumejikabidhi. Kwa hivyo inaonekana mwenendo wa manabii hawa ni kuweka wasia kwa watoto wao, na sehemu ya wasia ni kuhakikisha kwamba wanamwabudu Mungu mmoja, hawamshirikishi, hawaingii kwenye shirki, hawaingii kwenye madhambi, kwa sababu wasia ni maneno ya kumsaidia mtu baada ya kufa yule anayetoa wasia. Kachagua aya hii kuiweka hapa, ambayo inapatikana katika sura Al-Baqara. Aya hii au aya sura gani? Ndio hiyo Al-Baqara. Wa amma al-ahadithu, kini kwangu hii ahadithu imeandikwa he bila ya alifu. Kwa nini imeandikwa vipi? Alifu la mwalifu hamza he dali, au he alifu alafu ndio dali, he alifu au he dali tu, he alif dali kwa imeandikwa, au he bila alifu, he alif dali kwako imeandikwa vipi? Sawa, kwangu mimi he haina alifu. Al ahadithu, al ahadithu, eh? Kwa hivyo kwa yule ambaye kitabu chake hakikuandika alifu penye he, aweke nasba juu ya ile he alifu iliyosimama, yani fatha iliyosimama ili kujikumbusha. Lakini kwa yule ambaye tayari kuna alifu ndio sasa. Wa amma al ahadithu, Ama hadithi mbalimbali, faminha, ikiwemo hadithu Zaid ibn Arqam, ya Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu, alladhi sabaqa, ambayo imetangulia kutajwa, fi babi ikrami, katika mlango wa kuheshimu na kuwatukuza ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumezungumza kule ikram ahli albait, jambo ambalo baadhi ya wanazuoni wanalipuuza puuza, na inaonekana katika dhehebu la Shia limeshikiwa bango kwa nguvu kubwa sana. Mimi sioni tatizo lolote kuwatukuza na kuheshimu ahlul bait, kwa sababu ndio msimamo wa Kiislamu. Kupitiliza katika kuwatukuza lile linatakiwa litizamwe vizuri, lakini na kupuuza kabisa kutokuzingatia nalo silo. Na wako Waislamu wengi sana hawaoni hasa umuhimu wa kuzungumza ahlul bait Rasulillah, wala hata habari hawana. Na ingekuwa ni watu wa kawaida tu unaweza kusema si tatizo, lakini wakiwa wanazuoni halafu wala halimo ndani ya mawazo yao, nalo vile vile bado ni tatizo. Kwa hivyo lazima kuangalia na ukaleta balance. Qala, akasema qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fina, alisimama Mtume sallam ndani yetu, khatiban, aliyakuwa anatoa khutba. Fahamidallah, akamshukuru Mungu, athna alaihi, na kumsifu kama kawaida ya khutba inapoanza. Wa wa'adha, na akatoa mawaidha. Wa dhakkara, na akakumbusha mambo. Wa dhakkara bitashdidi alkafi, akakumbusha mambo. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'du, ama baada ya haya, ala, tambueni, ayuha nasu, enyi watu, innama, hakika si vinginevyo, ana basharun, mimi ni mtu, mimi ni mtu. Lisiwepo wazo kwamba mimi labda ni malaika au labda ni Mungu, itakuwa ni shirki. Ukisema mtume ni Mungu ukampa uungu, umeshirikisha. Ukisema ni malaika, umevunja utaratibu wa imani. Si malaika, malaika ni mbali na mitume mbali. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Lazima uvitofautishe vitabu mbali, mitume mbali, malaika mbali na Mungu mbali. Usiyachanganye ya Mungu katia kwenye malaika, ya malaika ukatia kwa Mungu, ya mitume ukatia kwa malaika, ya malaika ukatia kwa mitume, ya mitume ukatia kwa Mungu. Kila kimoja na mahala pake. Kwa hivyo akasema innama ana basharu, hakika si vinginevyo mimi ni mtu, si Mungu wala malaika. Basi yushiku an yatia rasulu rabbi, kuna wasiwasi au inawezekana akanijia akanifikia mjumbe wa Mola wangu. Huyu mjumbe maana yake anakusudia yule malaika malakul mauti, malakul mauti, malaika kuchukua roho. Fa ujiba, na mimi nikamuitikia, maana siwezi kukataa. Akazungumza lugha kidogo kaifanya nyepesi tuweze kuifahamu kwamba naweza nikajiwa na mjumbe wa Mola wangu na mimi siwezi kumkatalia, nitamuitikia. Manake malaika wa mauti atakuja na mimi sina uwezo wa kuzuia kifo. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, na mimi nakuachieni ndani yenu vizito vingapi? Viwili. Na hili nalo tena ni neno tunapozungumza baina yetu sisi na baina ya Waislamu wenzetu wanaoitwa Shia, wao thaqalaini wanaitafsiri tofauti na tunavyoitafsiri sisi thaqalaini. Hadithu thaqalaini, hadithu thaqalaini sote tunakubaliana hadithi ya vizito viwili, lakini vizito viwili ni kitu gani na kitu gani ndio tunapotofautiana. Lakini Mtume kusema na kuacheni vizito viwili, sote tunakubaliana vitu viwili vizito vya kushika, yani mambo mawili makubwa ya kuyakamata. Awalihima, la kwanza lao, kitabullahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hili tunakubaliana sote. Fihi, ndani yake, alhuda wan nur, kuna mwongozo na nini na nuru, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kwenye aya Taurati, inna anzalna taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu warabbaniyuna bima stuhfidhu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Suratul Maida hiyo. Kwa hivyo anasema fihi, ndani ya Qur'ani kuna huda, alhuda kuna mwongozo, wa nuru na nuru. Na unaona wazi kwamba mwongozo ni kitu kingine na nuru ni kitu kingine. Fakhudhu, basi chukueni, bikitabillahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu, wastamsiku bihi, na shikamaneni nacho. Fahatha ala kitabillah, akasisitiza akahimiza juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu. Waraghaba fihi, na akapendekeza wakapendezesha ndani yake, yani akaeleza uzuri wa kuifuata nini, wa kuifuata Qur'ani, ndio targhibu. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti, na watu wa nyumba yangu. Ndio tunarudi kule kule kwamba hadithu Thaqalaini inazungumzia kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhakirukumullah fi ahli baiti, Na kukumbusheni Mwenyezi Mungu katika watu wa nyumba yangu. Rawahu Muslimun, kapokea Muslim. Waqad sabaqa bitulihi, na imeshatangulia kwa urefu wake, tumeshasomesha huko nyuma. Watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima kuheshimu, lazima kuwathamini kwa vyovyote itakavyokuwa. Na alijua Mtume sallam baada ya kufa kwake itatokea mizozo, na huenda mizozo ile ikapelekea baadhi ya watu kudharau familia yake. Si lazima familia ya Mtume sallam uipe nafasi yake na uiheshimu. Mijadala inakuja, Ahlul Bait ni nani na nani, wake za Mtume wamo ndani ya Ahlul Bait, hawamo? Huko sasa kuna mjadala mkubwa sana, hasa baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, hasa baina ya makundi ya Mashia na makundi ya sokwa Mashia juu ya nani Ahlul Bait. Yaani Waislamu wa kawaida wanachukulia familia ya Mtume pamoja na wake zake wote, hata kama hakuzaa nao bado ni Ahlul Bait, maana ni watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa Shia inakuwa ni Hasan, Hussein, Fatima, Ali, Ahlul Bait ni watu maalum. Rawahu Muslimun wa qad sabaqa bituli. Wa an Abi Sulaiman Malik ibn al-Huwairithi radhiyallahu anhu qala ataina Rasulullah sallam wa nahnu shababatun mutaqaribuna fa aqamna indahu 20 laylatan wa kana Rasul sallam rahiman rafiqan fadhanna anna qad ishtaqna ahlana fasalana amman tarakana min ahlina fa akhbarnahu faqala irji'u ila ahlikum faaqimu fihim wa'allimuhum wamuruhum wasallu salata kadha fi hini kadha wasallu kadha fi hini kadha fa idha hadarat as-salatu falyu'adhdhin lakum ahadukum waliya'ummakum akbarukum muttafaqun alayhi. Zada al-Bukhari fi riwayatin lahu wasallu kama ra'aytumuni usalli. Qawluhu rahiman rafiqan ruwiya bifa'in wa qafin, rahiman rafiqan au rahiman raqiqan, wa ruwiya biqafaini raqiqan. Haya, turudie hadithi hii kuitafsiri. Wa an Abi Sulaiman, na kutoka kwa baba Sulaiman, jina lake ni Malik ibn al-Huwairithi radhiyallahu anhu qal, Mungu amwe radhi, amesema. Huwairith bi dhammi al-ha'i wa fathi al-wawi huwai wa sukuni al-ya'i wa kasri ar-ra'i Huwairith. Huwairith tasghir ya Harith, Harithun Huwairithun. Kutoka kwa Abi Suleiman, baba Suleiman, jina lake Malik ibn al-Huwairithi radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, kasema ataina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulimfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ataina maana tulimfika, yani tulimwendea tukafika pale alipo. Ina maana hao walikuwa wanatoka mbali, hawaishi na Mtume pale karibu katika mji wa Madina, wako nje ya mji wa Madina, mahala pengine pambali. Kwa hivyo tulikwenda mpaka tukafika kwake. Ataina, tulimfika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie. Wa nahnu shababatun, na sisi ni vijana. Shababatun ni jamu ya shabun, shababun wa shababa, sisi ni vijana. Namba 8 anakwambia chini huko kwangu mimi, jamu shab, fata kwa maana ya kijana. Wa nahnu shababa, na sisi ni vijana. Naongeza kusema wa nahnu shabab, inatumika vile ya maashara shababi man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Shababa, na sisi ni vijana. Kwa hivyo wamemwendea Mtume salamu wakiwa wao ni vijana, tena mutakaribuna, tumekaribiana karibiana katika umri, yani hatupishani sana, umo tofauti ya mwaka, miezi, vijana wenye umri wa karibu karibu. Fa aqamna indahu, tukakaa kwake 20 lailatan, siku 20 tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakula, tunakunywa, tunajifunza, tunalala, tunaamka, tunasali pamoja naye. Na haya ndio yale niliyokuambieni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sehemu ya kuwaweka watu wakija misafara kama hivyo. Kwenye upenu wa msikiti kulikuwa kuna upenu wa msikiti, sehemu kama banda pembeni ya msikiti limeshushiwa banda pale. Kwa hivyo kuna kipaa kimeshuka, alafu linaitwa banda, linaitwa sufa, kipenu. Wanaweza kukaa hapo ahlu sufa, wanakula sadaka tu, wanakula karamu tu, wanakula nini mpaka baada ya muda, alafu wanakwenda zao. Na baadhi ya masahaba wengine walikuwa malofa malofa, walikuwa ndio hawatoki hapo. Wanakaa, imekuwa kama kijiwe chao. Kwa hivyo wakakaa siku 20 vijana hao wanasema. Wakana Rasul sallam rahiman rafiqan, na Mtume sallam alikuwa ni mwenye huruma tena mwenye urafiki.
Yani ana kind and friendly. Alikuwa na huruma, kwa hivyo kindly and friendly, anakaa nao kwa huruma na kwa urafiki. Ni vijana na yeye ni mtu mzima, si mkali wa kupita kiasi kwa vijana, anawasikiliza wanachokisema, mmepungukiwa nini vijana, mnahitaji nini? Akienda msikitini anawapitia, akitoka anawapitia, Asubuhi, mchana, jioni, yuko na mara anakaa nao, anazungumza nao, anapiga nao story kidogo, anawajibu maswali. Anaweza kama kuna kitu cha tuno nakula nao. Alikuwa namna kama hiyo. Ndio narudi kule kule kusema tuna changamoto sasa hivi sisi wanazuoni kuwa rahiman rafika. Lakini mtu anakuwa mwanachuoni lakini anakuwa hagusiki, hafikiki, hakai na watu, ni yeye tu muda wote peke yake. Kutoa yeye salamu shida mpaka atolewe yeye, kuamkia watu hataki mpaka amkiwe yeye, hata kama umemzidi kwa umri. Yani imemjaa kichwani ile kwamba mimi ndo mkubwa, ana kabirun fa'adhimuni, mimi mkubwa kwa hivyo nitukuzeni. Anaiendekeza sana ile. Ukiendekeza sana ile ni tatizo. Unaona Mtume sallam alikuwa anajaribu kuikata ile, anarudi na kuwa rahiman rafiqa. Tumefahamiana? Na kwenye riwaya nyingine pana kafu hapa, hapana fe, rahiman raqiqa kama alivyosema kule mwisho. Yani tena ni mwenye huruma nyororo, raqiq maana yake nyororo. Yani anaingilika, anafikika, anaweza akaambiwa jambo, hana hasira za haraka, anavumilia, anafahamisha watu namna kama hii. Sasa kuongoza Uislamu mpaka tumuige Mtume sallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe kwenye tabia ni mkubwa. Haidhuru hatuwezi kuzifika zote kama nilivyosema, za masahaba zinatushinda, tutaziweza za Mtume, lakini kwa kuweka kigezo kama sampuli tukamuiga tukamfata, ndo wajibu wetu, kila mmoja kwa kiwango chake. Sio kukatia tamaa zile tabia zake kwamba hatuziwezi, tujitahidi tu. Basi alikuwa namna hiyo. Fadhanna, basi akadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhanna, akadhani Mtume, anna, kwamba sisi, anna nuni na shadda, anna, kwamba sisi, kad ishtakna ahlana, tumekuwa na shauku na watu wetu, tunataka turudi. Zile siku 20 yeye akahisi kama ni nyingi, tushakuwa tuna hamu ya kurudi majumbani kwetu. Kumbe sisi hata bado ndo kwanza mkoko unaalika maua, tunataka tuendelee kukaa tu. Lakini yeye akadhani kwamba sisi tumeshakuwa na shauku na watu wetu, tunataka turudi nyumbani tena, tushachoka kwa siku 20 zile tulizokaa pale, wiki tatu kasoro siku moja. Basi fadhanna, akadhani anna, kwamba sisi kad ishtakna alana, tumekuwa na shauku na watu wetu. Fasaalana, fasaalana, lamu inafuata ile kabla ya na, fasaalana, akatuuliza. Ungesema fasaalna, tukauliza. Fasaalana, akatuuliza. Wakati mwingine katika lugha ukikosea sekna tu nafuata, maana inakwenda tena choo cha kike, wanasema vijana, Unaingia choo cha kike. Fasaalana, akatuuliza. Fasaalna, tukauliza. So he asked us, we didn't ask him. Akatuuliza, amman tarakna min ahlina, kuhusu tuliowaacha katika familia zetu, wako vipi huko? Maana siku 20 nyingi, mnadhani huko familia zenu zikoje? Mmeondoka siku 20 nye. Fa akhbarnahu, tukampa habari, wanaendelea vizuri, tumewachia cha kutosha na hivi na nini. Faqala, Mtume akasema, irji'u ila ahlikum, rudini kwa watu wenu. Fa aqimu fihim, kakaeni ndani yao. Waallimuhum, na kawafundisheni haya mliyopata kutoka kwangu kwa siku 20. Kwa hivyo ilikuwa kama kozi, short course ile ya siku 20, kama semina, akawapiga semina, anendeni mkayafanyie kazi haya. Wamuruhum, na waamrisheni. Mur vile vile inakuja kwa maana umur. Wamuruhum, na waamrisheni. Mimu ina dhamma, re ina dhamma, wawu ina sakna. Wamuruhum, na he ina dhamma. Wamuruhum, na waamrisheni. Hizi amri za kidini. Kuamrisha manake muoneshe kwa ni lazima wayafanye, ndio maana ya amri. Amri lazima itekelezwe. Wasallu salata kadha, na salini sala ya namna kadha, fi hini kadha, katika wakati kadha. Wasallu kadha, na salini namna kadha, fi hini kadha, katika wakati kadha. Anakusudia kwamba zile sala dhuhuri salini wakati fulani, akawatajia alasiri salini wakati wa alasiri, magharibi salini wakati wa magharibi, lisha salini wakati wa lishai, na alfajiri salini wakati wa alfa. Akawafundisha sala na nyakati zake. Hakutaka yule kueleza yote kwa urefu, ndio maana akatumia sallu kadha fi hini kadha mpaka fa idha hadarati salatu, itakapohudhuria sala, yani utakapofika wakati wa kuswali, falyuadhin lakum, basi adhini kwa ajili yenu, ahadukum, mmoja wenu, huko huko kijijini. Inaonekana hawakuwa na msikiti hapo, labda walikuwa na banda au eneo tu la kufanyaje, la kusali. Basi ukifika wakati wa sala na adhini kwa ajili yenu mmoja wenu. Waliya ummakum, na awe imamu wenu, yani akuongozeni kwenye sala, akbarukum, mkubwa wenu kwa umri, mkubwa wenu kwa umri. Maana hapa inakadiriwa elimu yao wote iko sawa sawa ya chini, kwa hivyo atafutwe mtu mzima zaidi ya wao awaongoze. Kwa hivyo kama walivyosema wanazuoni kwamba ya ummukum aqra'ukum, au akuongozeni yule ambaye kasoma zaidi kuliko nyinyi Qur'ani na mambo ya ibada. Fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa akbaruhum sinna, ikiwa tena watakuwa katika elimu wako sawa sawa, basi tena mkubwa wao kwa umri ndo anayefuata. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Zada al-Bukhari, ameongeza Bukhari fi riwayati lahu, katika pokeo lake akasema wasallu kama raaitumuni usalli, na salini kama mlivyoniona niki sali, yani sala yenu mutizame sala yangu. Siku 20 mlizokaa na mie mmesali sala zote nyuma yangu mie, mmeniona nilipokuwa nasali, na za sunna mmeniona nikisali. Kwa hivyo na nyinyi msali kama mlivyoniona nikisali. Ndio tunaipata ile sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali. Kauluhu, sasa anafafanua misamiati. Rahiman rafiqa, ruya imepokewa bifain wa kafin, kwa fe na kafu, ndio hiyo rafiqa. Wa ruya biqafaini, na imepokewa kwa kafu mbili, raqiqa, kama nilivyokuambieni kule. Rafiqa kwa maana mwenye urafiki, na raqiqa maana yake soft, laini, si mkali, si mkorofi, si mgumu, hana kisirani. Hadithi inayofuata, wa an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala ista'dhantu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fil umrati fa'adhina wa qala la tansana ya ukhayya min du'aika faqala kalimatan ma yasurruni anna li biha ad-dunya wa fi riwayatin qala ashrikna ya ukhayya fi du'aika rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Kutoka kwa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala, amesema ista'dhantu, nilimuomba ruhusa annabii, mtume sallallahu alayhi wasallam, fil umrati, katika umra, kwamba mimi sitokwenda na jambo, nikamuomba ruhusa nisishiriki pamoja naye. Faadhina, akaruhusu. Waqala, akasema la tansana, usitusahau, ya ukhayya, ewe kindugu changu, min duaika, katika nini, dua zako. Hii kudogosha katika Kiarabu wanatumia wao katika wakati mwingine kumuonea huruma, wakati mwingine kumpenda, si lazima katika kumfanya kuwa ni mdogo. Ndo ile ya Luqmani ya bunayya, wasema tasghiru tarahumi, kudogosha kwa kumuonea huruma. Kwa hivyo akamwambia la tansana, usitusahau, ya ukhayya, ewe kikaka changu au kidungu changu, min duaika, katika dua zako. Ile la tansana bidua, usitusahau kwa dua ile tunaizungumza sana sisi katika mazoea yetu kwamba usitusahau kwa dua zako. Tumefanya kama utaratibu, lakini imo ni katika sunna hiyo, eh? Mnapoagana na mtu basi usitusahau kwa dua bwana, eh? Tukumbukane, ni maneno mazuri ya kuambizana. Basi anasema faqala Umar anatuambia, kwa hivyo akasema Mtume kalimatan, neno, ma yasuruni, hainifurahishi, anna li biha dunia, kwamba mimi niachane na hilo kwa kupata dunia nzima. Yani ile neno la kusema tusitusahau kwa dua mimi limenifurahisha kuliko kuipata dunia yote, kwamba hata mtume anataka dua yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwamba anahitaji dua ya Umar au ya mtu mwingine yote, anamfundisha Umar kwamba mkiagana muombane dua. Yani Mtume sallam kwa ule ualimu wake kajishusha yeye. Ndio nimekwambieni haya mambo sisi sasa hivi hatuna. Ndio maana tunakuwa na mambo ya migogoro ya ajabu ajabu. Omar hawezi kumwombea dua mtume ikawa ndio mtume anahitaji dua ya Omar.
Kwa daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume kajishusha kumfundisha Umar kwamba katika kuagana utamwambia mwenzako asikusahau kwa dua. Kwa hivyo alikuwa anafanya vile kwa kufundisha. Sisi siku hizi hatufundishi kwa kalamu wala hatufundishi kwa chaki, sikwambii kwa vitendo vyetu. Maanake hiyo chaki ubaoni inatushinda, tunafundisha wanafunzi hawafahamu, tuje kufundisha kwa vitendo, tabia ngumu sana eh? Lakini Mtume salam kaonesha uwezo mkubwa sana. Wa fi riwayatin qala, katika mapokeo mengine akasema ashrikna ya ukhayya fi duaika, tushirikishe ewe kindugu changu katika dua zako. Yani unapoomba dua na sisi tutumbukize humo katika dua zako. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Katika Abu Daud na Tirmidhi akasema hadithi ni nzuri tena ni sahihi. Kwa hivyo namna nzuri ya kuagana na mwenzako katika safari ni pamoja na kuombana dua kwamba bwana usinisahau kwenye dua zako. Na pia mtu anayesafiri au anayeondoka anaweza kuwa ni mtu ana nafasi kubwa ya kuomba nini? Ya kuomba dua. Wa an Salim bin Abdullah bin Umar anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kana yaqulu lirrajuli idha arada safaran udnu minni hatta uwaddi'aka kama kana Rasulullah sallam yuwaddi'una fayaqulu astawdi'u Allah dinaka wama wa amanataka wa khawatima amalika. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Na kutoka kwa Salim bin Abdullah bin Umar, anajulikana huyu Salim, tulimzungumza kwamba je, anaingizwa katika orodha ya masahaba au orodha ya matabina? Inaonekana anaingia zaidi katika orodha ya matabina kwa sababu yeye ama atakuwa hajazaliwa alipokufa Mtume salam, au kama alizaliwa alikuwa bado mtoto mdogo sana mchanga, hawezi kuweka kumbukumbu yoyote. Lakini Salim bin Abdullah bin Umar, mjukuu wa Saidina Umar kutoka kwa mwanae Abdullah bin Umar, na kutoka kwa Salim bin Abdullah bin Umar anna ya kwamba Abdullah bin Umar ambaye ni babake Abdullah Umari radhiallahu anhuma, unaona akasema Mungu awe radhi wote wawili. Andika kupiga mstari kwenye neno huma kuonesha kwamba radhi zinaombwa kwa ajili ya Abdullah na Umar, sio pamoja na Salim. Kwa hivyo Salim si katika masahaba, ingekuwa naye katika masahaba angesema radhiallahu anhum, angewatia wote watatu, lakini kawaingiza wawili tu anhuma, ambaye ni Abdullah na nani na Umar. Kwa hivyo Salim si katika orodha ya masahaba. Kana alikuwa yakulu, alikuwa akimwambia ile rajuli, mtu idha arada safara, anapotaka kusafiri anamwambia udnu minni, nisogelee, nikaribie, sogea karibu yangu, hata uwadiaka, ili nikuage, kama kana Rasulullah sallam yuwaddiuna, kama alivyokuwa Mtume sallam akituaga sisi. Fayaqulu, basi akawa akisema astaudiu llaha dinaka, namkabidhi Mwenyezi Mungu dini yako, wa amanataka, na uaminifu wako, wa khawatima amalika, na hatma za vitendo vyako. Namba 4 chini, uwadiu manake ndo namwaga, unamwekea amana, naiweka kwa Mwenyezi Mungu dini yako na uaminifu wako na hatma za vitendo vyako. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Nikisema hadithi hii ni nzuri tena ni sahihi. Kwa hivyo katika kuagana yako maneno maalum ya kuambizana Waislamu, moja lile usitusahau kwa dua na mengine haya. Wa an Abdullah bin Yazid al-Khitmi as-Sahabi radhiyallahu anhu. Hiyo khe kwenu kaitia irabu gani huko? Akuitia kitu? Khatmi kasema. Haya, wekeni fatha. Al-Khatmi as-Sahabi radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha arada an yuwaddi'a al-jaysha yaqulu astawdi'u Allah dinakum wa amanatakum wa khawatima a'malikum. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa ghayruhu bi isnadin sahih. Na kutoka kwa Abdullah bin Zaid al-Khatmi as-Sahabi radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallam, idha arada an yuwaddi al-jaysha, anapotaka kuliaga jeshi linalokwenda vitani au kalikabidhi jukumu la kivita, yaqulu, husema astaudiu Allah dinakum wa amanatakum wa khawatima amalikum. Yale yale aliyokuwa ameyasema kule Abdullah bin Umari ndio yale yale, lakini haya yamekuja kwa dhamiri ya wingi, kwa analiambia jeshi pamoja tu. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa ghayruhu bisnadin sahih. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inni uridu safaran fazawwidni faqala zawwadaka Allahu at-taqwa qala zidni qala wa ghafara dhanbaka qala zidni qala wa yassara laka al-khaira haythuma kunta.
Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Na kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qala, amesema jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Huyu mtu mmoja hajulikani ni mtu gani, lakini kwa maelezo haya ni Muislamu, na katika zama za Mtume sallam akishakuwa Muislamu na akakutana na Mtume anakuwa sahaba. Kwa hivyo huyu naye ni sahaba, lakini kwa hapa hakutajwa ni nani. Anayetupa taarifa ni Anas bin Malik, na kwa hivyo Anas bin Malik ni sahaba anayejulikana na anatupa taarifa na anaaminika. Alikuja mtu mmoja kwa Mtume akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni uridu safaran, mimi nataka kusafiri, fazawidni, basi nipe zawadi, nizawadie chochote, nitunukie chochote. A'tini zada aqta'u bihi al-aqabata al-kauda, kai tafsiri rahmatullahi fi al-yawm al-mashhud, nipe matumizi. Vile vile inakuja katika zawidni, manake nipe matumizi ya safari, niwezeshe, kwa maneno ya siku hizi, kama ilipokuja kwenye sura gani, watazawadu fa inna khaira zadi wattaquni ya ulil albab, Al-Baqara tena hiyo, watazawadu, najiandaeni, chukueni matumizi ya safari, chukueni masurufu ya safari. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni masurufu ya safari, na ubora masurufu ya safari ni ucha Mungu. Yani chukueni vitu vya kutumia safarini, lakini kitu kizuri cha kutumia safarini ni ucha Mungu. Zawidni, nipe matumizi ya safari. Faqala, akasema zawadaka Allahu taqwa, Mwenyezi Mungu akupe matumizi ya ucha Mungu. Ndio ile watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Qala, akasema zidi, niongeze, hayatoshi matumizi hayo. Qala wa ghafara dhanbaka, na kusamehe makosa yako. Qala zidni, akamwambia niongeze. Qala wayassara laka alkhaira, na aiwepesishe kwako kheri, haithuma kunta, popote utakapokuwa. Akaona jamaa, siseme niongeze tena, mambo yashamalizika. Akiomba nyongeza asije akapewa nyongeza mbaya, eh? Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, Tirmidhi akasema hadithi nzuri. Kwa hiyo unaziona hadithi zote zinazotirika hizi zinaonyesha kwamba mtu akitaka kusafiri anapewa nasaha, anaombewa dua, anaagana vizuri, eh? Na mambo kama hayo. Babu listikharati wal mushawarati, mlango wa kuomba kheri na kushauriana. Alistikhara ni kuomba kheri, na kuomba kheri kuna njia nyingi. Kuna kuswali rak'ataini inajulikana salatul istikhara, kuna kuomba dua, yote ni istikhara hiyo. Na katika kuswali na kuomba dua pamoja zinakuwa zote ni istikhara. Chini kasema namba moja kwangu, alistikhara talabu khairi al-amraini wa tawfiqi lahu, kutafuta kheri ya moja katika mambo mawili na kuwezeshwa kulifanya. Kama ikiwa kuna mambo yanakutatanisha unaomba kheri, eh? Nimefanya program ndogo kuhusu salatul istikhara, wanairusha kwenye redio hii Furaha ambayo zamani kiitwa Chuchu baadhi ya siku. Nimezungumzia kidogo tu kuhusu salatul istikhara. Inaonekana Waislamu tumesahau hii ibada ya salatul istikhara. Tunahitaji kukumbushana. Kwa sababu ukiwa una mambo zaidi ya moja na unatakiwa uchague moja, ndio mahala pake pa kufanya istikhara. Lakini mara nyingi hatufanyi istikhara. Masuala ya wachumba yanataka istikhara. Umepata kazi zaidi ya moja uchague, scholarship umepata combination tofauti tofauti. Hata kama umepasi form 6 ya umequalify kwenda chuo kikuu, so kuna combination ziko tofauti tofauti zile. Unaweza kwenda degree hii au degree ile au degree ile nyingine, pale pana istikhara. Sehemu nyingi zina istikhara. Unataka kununua chombo, kuna istikhara. Unataka kununua nyumba, unataka kuhamia, unataka kufanya mengi tu yanataka istikhara. Lakini inaonekana hatufanyi istikhara, tunajiamulia tu sisi. Na istikhara ni ibada moja kubwa sana ya rakaa mbili, na hata kuomba tu dua peke yake na mambo kama hayo. Kwa hivyo iko babu istikhara. Wal mushawara, na kushauriana. Kushauriana, kutaka ushauri wa watu. Ingawa hili nataka tahadhari kweli kweli kushauriana na watu. Maana kuna baadhi ya watu mkishauriana yeye anakupoteza kabisa. Kuna watu wanakuchukua na kupeleka siko kabisa, eh? Sasa kwamba bwana, nafikiria kufungua saluni ya kunyoa nywele pahala fulani, naona kama ile eneo hakuna na pana mlango pale nimepewa. Ah, kazi gani bwana hiyo ya kunyoa tu nywele? We mtu mzima na kila unafikiria mambo ya kunyoa nywele, anakuvunja moyo, lakini alafu hakupe alternative. Maana sisi ndo tabia zetu, kubomoa ndo mabingwa. Mabingwa wa kubomoa, mapocho wa kujenga. Mabingwa wa kubomoa, mapocho wa kujenga.
Kumdiscourage mtu, kumvunja mtu moyo, ndo sisi ndo wataalamu, lakini kumpa mtu moyo wapi eh? Na wewe ukitaka kujua, ukiwa umeibiwa, Mungu atoshe mbali, alafu kamtafute mtu mwambie bwana nimeibiwa jana 100,000. Na wewe mzembe bwana, alafu 100,000 unatembea nayo, si hatuna pesa, bora ungenikopesha 50,000. Yeye anazidi kukulaumu badala ya kukupa pole kwa kule kuibiwa kwako. Ndo tulivyo sisi, tuna discourage zaidi kuliko kuencourage watu. Kwa hivyo mushawara ni jambo muhimu, lakini na watu wa kushauriana nao ni muhimu kuwajua ni akina nani unakwenda kushauriana naye. Qala taala, sema Mwenyezi Mungu mtukufu, washawiruhum fil amri, na shauriana nao katika jambo lolote lile, au jambo la vita na mambo mbalimbali. Mtume sallam anafundishwa kuchukua mashauri kutoka kwa masahaba, jambo ambalo ni la kupigiwa mfano katika dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu Mtume sallam ni maasumu, anakingwa na dhambi, anakingwa na makosa na Mwenyezi Mungu, analetewa wahi. Angeweza kusema sasa mimi nashauriana na nani, na watu wote wako katika level yangu, wote si maasumina, hawateremshi wahi tena, ushauri wa nini? Mtume sallam alikuwa na kila sababu ya kuwa dikteta. Alikuwa na kila sababu ya kuwa dikteta. Dikteta ni nani? Dikteta ni mtu ambaye anajua kutoa amri na kushuhudia utekelezaji wake. Basi huyo ndio dikteta kwa kifupi. Mnakumbuka dictation mliosoma skuli nyinyi? Dictation ni nini sasa? Sio imla. Sasa anasema tu mwalimu, wewe kazi yako kufanya nini? Kuandika tu, huna lako pale. Kila kile ni cha mwalimu, na yeye anakutizama wapi unaweka koma na wapi unaweka full stop, wapi unaanza na capital letter, wapi unaanza na herufi kubwa, wapi unaanza na herufi ndogo, ndo anakuja baadaye kuja kukusaisha kwamba wewe huwezi somo la imla, fanya hivi fanya hivi, anakurekebisha. Ndio dikteta. Sasa dikteta naye anachojua ni kukupa amri, wewe utekeleze tu, hakuna habari za kufikiri. Na udikteta manake ni kudhani kuwa watu wote hawawezi kufikiri zaidi ya unavyofikiri wewe. Huo ndio udikteta. Msingi wake mkubwa ni kuamini kuwa mimi nilichokifikiria mimi ni zaidi kuliko watu wote walio chini yangu. Na unapanda juu zaidi ya hapo, unafika unakuwa ufashisti. Kuna dikteta na kuna fascist. Fascist manake ni mtu zaidi ya dikteta. Yeye ni yule ambaye ukiipinga amri yake, ukiacha kuitekeleza, hukumu yako ni kifo. Huyo ndio fashisti ambaye Firauni alifika huko. Kama mtakumbuka kwenye ile sura Ghafir au sura Mu'min, akasema ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashadi. Sikilizeni bwana, sikuonesheni isipokuwa lile ninaloona mimi. Rai ni yangu hapa, sitaki mtu mwingine. Mimi sijakuiteni kwa ushauri, nimekuiteni kwa utekelezaji na nakuongozeni katika njia iliyokuwa ya sawa sawa. Sitaki mtu kunipinga hapa mimi. Kinipinga mtu hapa tutapambana. Sasa Mtume salam pamoja na wahi wake na kila kitu alikuwa anashuka, anakaa, anashauriana na watu. Washawiruhum fil amri, shauriana nao katika jambo lolote. Waqala taala wa amruhum shura bainahum, hata wale waumini Mwenyezi Mungu akawasifu akasema na jambo lao linakuwa ni mashauriano baina yao. Kwa hivyo sio tu Mtume salam kufanya mashauri, lakini hata Waislamu wenyewe kwa wenyewe kukaa wakafanya mashauriano, wakasikiliza hoja za hapa na pale, ni jambo la msingi. Na watu wanaozungumzia habari ya daula Islamia, dola ya Kiislamu, wanasema aya hizi mbili ndio misingi ya kuunda bunge. Kwa sababu bunge kawaida yake ni kuishauri serikali, kuiambia kwa hili mnalopendekeza silo, pendekezeni hili badala yake. Au kama wamefanya sawa sawa, sema hilo mloleta pendekezo tunaliunga mkono kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo bunge, baraza la wawakilishi, manispaa, ndo kazi zake hizi. Kwa hivyo msingi hasa wa demokrasia inaitwa representative democracy. Representative democracy ndo demokrasia ya kushirikisha, yani ya uwakilishi. Unapata wawakilishi, unapata wabunge, unapata madiwani, ndio mnapata meya, mnapata speaker. Yote hiyo ni representative democracy inaitwa. Kwa hivyo misingi ya representative democracy ndio hii, washawirum fil amri wa amruhum shura bainahum, katika Qur'an. Na imefanyika kabla nchi nyingi duniani kuwa na fikra hiyo. Qur'an imezungumza, inawezekana kabla nchi nyingi zaidi duniani kuweza kufikiria mambo haya. Ai, kwa maana yatashawaruna bainahum fihi, wanashauriana baina yao katika jambo hilo. Ile wa amruhum shura bainahum, alikuwa akiwasifu waumini na katika sifa zao akasema na jambo lao ni mashauriano baina yao. Hii iko katika sura Shura, na ni sura nzima inaitwa sura Shura. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata fil umuri kulliha kasurati min al-Quran yaqulu idha hamma ahadukum bil amri falyarka rak'atayn min ghairi al-fariidati thumma liyaqul allahumma Inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika al'azimi fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta 'allamul ghuyubi. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri au qala ajili amri wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri au qala ajili amri wa ajilihi fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur lil khaira haythu kana thumma raddini bihi. Qala wa yusammi hajatahu. Rawahu al-Bukhari. Salatu listikhara imefundishwa na dua yake imefundishwa kwa namna mbili kidogo zenye kutofautiana katika kipengele kimoja. Kutoka kwa Jabir, wa an Jabir radhiallahu anhu qala, akasema kana Rasulullah sallam yuallimuna al-istikhara, Mtume sallam alikuwa anatufundisha sala ya kuomba kheri. Istikhara, sala ya kuomba kheri na dua ya kuomba kheri humo ndani. Na ukishindwa kusali angalau uombe hii dua, na ukishindwa kuiomba dua hii kwa neno kwa neno, angalau maana basi ya dua hii iwe imepita kwenye maombi yako, hata katika mawazo tu, kama ukuweza kuyatamka. Fil umuri kulliha, katika mambo yote, kasurati min alquran, alikuwa akitufundisha kama anavyotufundisha sura katika Qur'an, yani ina umuhimu na uzito mkubwa kama vile sura katika Qur'an. Yaqulu, anasema hivi Mtume sallam, idha hamma, anapokusudia, hamma kukusudia, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbi. Hamma, idha hamma ahadukum, anapokusudia mmoja wenu, bila amri, kufanya jambo, falyarka rak'ataini, na asali rakaa mbili, min ghairi alfaridha, zisizokuwa za faradhi. Hizi ni sunna au tatawuan, kujitolea kwa Mwenyezi Mungu, lakini zaidi hapa inakuwa ni sunna tulistikhara, kwa sababu kaifundisha Mtume moja kwa moja, si ya faradhi. Kwa hivyo si lazima, ndo maana yake. Thumma liyaqul, kisha na aseme hivi, Allahumma, ewe Allah, inni, hakika mimi, astakhiruka, na kuomba kheri, biilmika, kwa ujuzi wako, wa astaqdiruka, na nakuomba uwezo, biqudratika, kwa uwezo wako ulionao, wa as'aluka, na nakuomba, min fadlika alazimi, katika fadhila zako kubwa, fa innaka taqdiru wala aqdiru, kwani wewe unaweza na mimi siwezi, wa ta'lamu wala a'lamu, na wewe unajua na mimi sijui, wa anta allamul ghuyubi, na wewe ndio mjuzi wa mambo ya ghaibu yote yaliyojificha. Sasa dua nzito ndio inaanzia hapo. Allahumma in kunta ta'lamu, ewe Allah, ikiwa unajua, anna hadha al-amra, kwamba jambo hili ndio kulifanya, khairun li, ni bora kwangu, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa akibati amri, na hatma ya mambo yangu, yani mwisho wa mambo yangu yatamalizika vizuri. Au kati ya shaka mpokezi, qala ajili amri wa ajilihi, la haraka jambo langu na la kuchelewa, badala ya kusema ile fi akibati amri wa fi dini wa maashi wa akibati amri, useme fi dini wa maashi ajili au fi ajili amri wa ajilihi, katika haraka ya jambo langu na la kuchelewa. Basi faqdurhu li, likadirie kwangu lifanyike, wayassirhu li, na liwepesishe kwangu, thumma barik li fihi, kisha nibarikie ndani yake. Wa in kunta ta'lamu, na ikiwa unajua, anadha al-amra sharrun li, kwamba jambo hili ni baya kwangu, fi dini wa maashi, katika dini yangu na maisha yangu, wa akibati amri, na katika hatma nini ya jambo langu, au qala ajili amri wa ajili, au la haraka jambo langu na la kuchelewa kwake, fasrifu anni, liondoe kwangu, wasrifni anhu, na mimi niondoe kwenye jambo hili, lile jambo liweke mbali na mimi, na mimi niweke mbali na jambo hili. Ukiwa hutaki kujizonga, hii aliyoitia ndani ya mabano uisiiseme, uende zako moja kwa moja, unakuja pale Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa maashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa maashi wa aqibati amri fasrifhu anni wasrifni anhu. Tumefahamiana eh? Unaiomba namna hiyo, waqdurhu li alkhaira Waqdur li alkhaira, na kadiria kwangu khairi, haithu kana, popote ilipo. Thumma raddini bihi, kisha niridhishe kwa khairi hiyo, niridhike nayo. Qala, akasema, wa yusammi hajatahu, na atahitaji ile shida yake mwenyewe. Ya Rabbi, shida yangu mke mzuri mathalan. Simetoa mfano, mbona umeshtuka we? We sio shida yako, ati we shida ya vijana, si ushazeeka. Mwingine sema ya Rabbi, shida yangu gari hili linanitesa kila siku linaharibika, nipate gari zuri zima. Ya Rabbi, shida yangu mtihani, nina wasiwasi nitafeli. Ya Rabbi, shida yangu. Kila mtu ana shida, ana shida yake. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Babu istihbabi dhahabi ila al-Idi wa iyadati al-maridhi wal-hajji wal-ghazwi wal-jinazati wa nahwiha min tariqin warujui min tariqin akhar litakthiri mawadhi'i al-ibada. Babu mlango istihbabi dhahabi, kupendelewa kwenda ila al-Idi, katika Idi, kwa maana ya sala ya Idi au sherehe ya Idi au jambo jingine lolote, lakini zaidi ni sala ya Idi. Wa iyadati al-maridhi, na kutembelea mgonjwa, wal haji, na kwenda hija, wal ghazwi, na kwenda vitani, wal jinazati, na kwenda kwenye misiba majeneza, wa nahwiha, mfano wake, min tariqin, kwa njia moja, warujui min tariqin akhar, na kurudi kwa njia nyingine, litakthiri mawadhi al-ibada, kwa ajili ya kuongeza maeneo ya kufanya nini? Ibada. Yani ukenda kumtembelea mgonjwa kwa njia moja, basi vizuri ukirudi urudi kwa njia nyingine. Ukenda kusali kwa njia moja, basi ukirudi urudi kwa njia nyingine. Ukenda hija ndio gumu hilo. Huwezi kwenda hija kwa njia moja ukarudi kwa njia nyingine kirahisi, kwa sababu siku hizi gharama hizo na nini zishaamua, ruti ndio hiyo ya kwenda na ruti ndio hiyo ya kurudi, kwa hivyo linaondoka. Lakini zamani walikuwa wanaweza. Na vitani hali kadhalika, na kwenye majeneza, kwenye misiba hali kadhalika, na yanakuwa mengine magumu kwa ulimwengu wa sasa. An Jabir radhiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alayhi wasallam idha kana yawmu idin khalafa at-tariqa, rawahu al-Bukhari. Qawluhu khalafa at-tariqa yani dhahaba fi tariqin wa raja'a fi tariqin akhar. Hadithi inajieleza vizuri sana kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu qala, akasema kana, alikuwa nabii Mtume sallam, idha kana yaumul idi, inapokuwa siku ya Idi, khalafa tariqa, hutofautisha njia. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Qauluhu, aliposema khalafa tariqa, hutofautisha njia, yani anamaanisha dhaba fi tariqin, anapokwenda hutumia njia, waraja fi tariqin akhar, na anaporudi hutumia njia nyingine, ndio khalafa tariqa. Sio kaiacha tariqa kadiria au shadhili, ha, hiyo ndio maana yake. Chini ananiambia fi khuruji ila salati warujui minha lithawabi watabarruki wa ishaati dhikri llahi ta'ala wa tasadduqi al fuqara'i al jihati au ziyarati quburi aqaribi au ghaidhi almunafiqina. Kwangu chini sijui vitabu vyote kama kasema, kaongezea maneno kasema akitoka kwenda kuswali na kurudi katika hiyo sala Idi anatofautisha lithawabi, kwa ajili ya kupata thawabu tofauti, watabaruki, na kupata baraka au kuzitia baraka zile njia, wa ishaati dhikrillahi, na kueneza kumtaja Mungu kila mahala, watasadduqi al fuqara, na kuwapa sadaka mafakiri akiwakuta. Kwa hivyo akapita njia ile kawapa, akirudi kapita njia hii kawapa. Wara jihati, ya upande ule uliopita, au ziarati kuburi ya karibi, au wakati mwingine kutembelea makaburi ya jamaa zake. Unaona mambo haya? Kwa hivyo mtu anaona kama kufanya ziara kuburi siku ya Idi haipo, ipo. Na wazee walikuwa wanapenda siku ya pili ya Idi kwenda makaburini, eh? Kwa hivyo kama unapata nafasi hata dakika 5 kapita tu kuyatolea salamu. Au ghaidhi almunafiqin, au wakati mwingine kuwaumiza wanafiki. Kwa wakati ule wanaona Uislamu unaimarika na nini, inawakera ile. Inawakera. Kuna watu wakikuona tu unatembea hivi mzima wana hasira kwa sababu wanakuchukia wewe. Hili napona shenzi hili, sisi tutaka lifulie mbali, nitakufa, lakini kwa tarehe aliyoipanga Mungu, sio kwa tarehe mlioipanga nyinyi, eh? Na mambo kama yapo. Kwa hivyo na wanafiki hali kadhalika wanakuwa wanaumia wakimwona Mtume salama anapita kwa mafanikio kwa wakati ule. Wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasul sallam kana yakhruju min tariqi shajarati wa yadkhulu min tariqi al-mu'arrasi wa idha dakhala makkata dakhala min athaniyati al-ulya wa yakhruju min athaniyati sufla, muttafaqun alayh. Hadithi ya pili inagongomelea msumari tu kwenye lile lile la mwanzo, inatuonesha kivitendo Mtume sallam alikuwa akifanya.
Wa an Abdullah bin Umar, kutoka kwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na babake. Unaona wazi kwamba Abdullah na Umar wote walikuwa masahaba, tofauti na ile mtoto wake ambaye ni Salim kule alikuwa katika matabi na somo yangu yule. Anna Rasul sallam kana, kwamba Mtume alikuwa yakhruju min tariqi shajarati, anatoka kwa njia ya shajara. Shajara ni penye mti hapo. Namba 5, Masjidi Dhul Hulaifa, ndo hapo penye Masjidi Dhul Hulaifa palikuwa pakijulikana kwa njia ya mtini au jitini. Siku hizi siku na ile, hebu nishusha jitini hapo, huyu anapajua jitini pale, unapajua jitini, ushuki pale jitini we. Nishushe jitini hapa, kuna lile jiti, yani mti mrefu panaitwa jitini. Kwa hivyo ni majina ya maeneo hayo. Shajara ni mti, lakini hilo ni eneo. Inawezekana palikuwa pana mti ama mrefu au si wa kawaida au uko peke yake katika ile eneo. Kwa hivyo mtini hapo, jitini hapo, unajua vituo vya kutengenezwa tu na watu. Basi anatokea kutokea hapo. Wayadkhulu min tariqi almuarras, na anaingia katika kwa njia inaitwa muarras, ambayo ni eneo hilo. Lakini muarras manake aliyefanyiwa harusi. Sasa hatujui kwa nini pameitwa muarras, Aliyefanyiwa harusi, Lakini nalo ni eneo. Kwa hivyo haya ashajarati ni eneo na almuarras ni eneo. Kwa hivyo hayo ni maeneo tofauti. Wa idha dakhala makkata, na akiingia mji wa Makka, dakhala min thaniyati alulya, huingia kutoka kwenye kigingi cha juu, ndio kinaitwa thaniyati alulya, ndio zile ambao chini kanambia min alhajuni thani, kutoka eneo linaitwa hajuni thani, ambao ni eneo hilo, ni jina. Wa yakhruju min thaniyati sufla, na anatoka kutoka kwenye kigingi, anatokea kwa kigingi cha chini ambalo nalo ni eneo vile vile kama ilivyo muttafaqun alayh. Hayo yote ni majina ya maeneo na yanaonekana yako maeneo tofauti. Kwa hivyo akaenda kwa njia hii anarudi kwa njia ile, akaenda kwa njia hii anarudi kwa njia ile. Kwa hivyo hii hadithi ya pili imeonyesha wazi kile ambacho kimewekwa na mwandishi katika anwani au heading ya somo lenyewe. Babu istihbabi taqdimi al-yamini fi kulli ma huwa min babi takrimi, mlango wa kupendelea kutanguliza mkono wa kulia katika kila lile ambalo ni la namna ya heshima. Takrim ni heshima, kukirimu. Utangulize upande wako wa kulia au mkono wako wa kulia au mguu wako wa kulia. Mtu mmoja anatufundisha akasema, alikuwa anafundisha takdimi liyamini, kutanguliza kulialia. Unaona, tukamwambia kulialia itakuwa maana kutoa vilio, Au kutanguliza kulia. Sasa unatanguliza kulia vipi? Kwamba uanze Kutanguliza upande wako. Kwa hivyo liamini hapa tafsiri upande wa kulia, Lazima uweke neno upande, sababu ile kulia ni tata kwa Kiswahili. Kwa hivyo mlango wa kutanguliza upande wa kulia fi kulli ma huwa min babi takrim, katika kila ambalo ni katika jambo la kuheshimu au la kuheshimika. Kalwudhui, kama vile kutia udhu, Unatanguliza upande wa kulia. Walghusli, na kukoga, bila shaka hasa josho la janaba na josho la wajibu lolote, hata kukosha maiti. Watayammum, na kutayamam. Walubsi thaubi, na kuvaa nguo. Wanali, na viatu, walkiatu, walkhufi, na buti. Wasarawili, na suruali. Haya, kalwudhui walghusli watayammumi walubsi thaubi wanali walkhufi wasarawili. Wadukhuli almasjidi, kuna wao hapo dukhuli almasjidi, kwangu mimi imefutika, nimeiweka kwa mkono. Wadukhuli almasjidi, na kuingia msikitini. Wasiwaki, na kupiga mswaki. Waliktihali, na kupaka wanja. Wataklimi latfari, na kukata kucha. Wakasi sharibi, na kupunguza sharubu. Wanatfi libti, na kunyonyoa makwapa. Makwapa yananyonyolewa, kunyonyoa kwapa. Ukizoea unatengeneza kitu kama tofali mwisho kwenye kwapa yako, Kama hujazoea balaa, Wanatfi libti, na kunyonyoa kwapa. Wa halqi rasi, na kunyoa kichwa. Wasalami min salati, na kutoa salamu katika sala, salamu alaikum wa rahmatullah ndani ya sala. Wal akli washurbi, na kula na kunywa. Wal musafahati, na kupeana mikono. Wastilami alhajari alaswadi, na kulisalimia jiwe jeusi kule Maka kwa mkono wa kulia, Wal khuruji min alkhalai, na kutoka chooni au faraghani. Wal akhdhi, na kupokea kitu. Wal itai, na kumpa mtu kitu. Wa ghairi dhalika, na sokuwa hayo, mimma huwa fi maanahu, yanayokuwa katika maana hiyo. Wayustahabu, na inapendelewa, takdimu liasari, kutanguliza mguu wa kushoto, fi dhidi dhalika, katika kinyume cha yote yaliyotajwa. Kal imtikhati, kama kupienga mafua, kwamba je uzibe kwanza tundu ya kulia itokee kushoto, au kwamba unapopenga uelemee zaidi upande wa kushoto na mkono wako utumie wa kushoto.
Hiyo walbusaqi, na kutema mate, anil yasari, kwa upande wa kushoto, wa dukhuli alkhalai, na kuingia chooni kwa mguu wa kushoto, faraghani, walkhuruji min almasjidi, na kutoka msikitini kwa mguu wa kushoto, wa khal'i alkhuffi, na kuvua buti, wa nahli, na kanda mbili au viatu vya kutumbukiza, wasarawili, na hizo suruali nazo. Sasa unafikiri tena tunatafuta tafsiri ya suruali wakati kishasema kuvua, kuvaa utangulize kulia, kuvua utangulize kushoto. Sasa tena unauliza swali, suruali ya namna gani? Suruali yoyote ambayo ikivaliwa utaingizwa mguu wa kulia kwanza, na wakati wa kulia utavuliwa mguu wa kushoto, ishakuwa ni suruali. Kwa hivyo itafute unavyotaka wewe, ikiwa ya gunia, ikiwa ya pamba, ikiwa ya mabati, lakini ni suruali. Tumefahamiana? Ndio kitu kinachoifanya itwe suruali. Kwa hivyo tracksuit ni suruali, bukta nayo ni suruali, kipande, short pants zote ni suruali. Haina haja ya kwenda kwenye tawili. Wathaubi, na nguo, walistinjai, na kustanji, kujisaidia, alafu kutawaza tunasema sisi. Wa fi'li al-mustaqdharati, na kufanya mambo yote ambayo ni machafu au yanaonekana kuwa ni machafu, wa ashbai dhalika, na mfano hayo. Haya, hiyo ndio heading. Heading yenyewe peke yake umeiona ilivyo na breakdown hiyo. Heading ndio ile pale, babu babi takdimi liamini fi kulli ma huwa min babi takrimi. Basi ile ndio heading. Sasa hii ni breakdown ya ile heading. Unajua wanaita breakdown eh? Anaweka kwenye mabano, anakufafanulia sasa kile kichwa cha habari. Hiyo breakdown ni peke yake ya heading tayari hapo kaivunja vunja, kesha fundisha kila kitu hapo. Kilichobaki ni kutoa hadithi, aya na hadithi zinazohusu basi eh? Qala Allahu ta'ala, akasema mwenye mtukufu, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule aliyepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, fayaqulu, atasema ha umuqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu hichi, au njooni msome daftari langu hili. Lakini ile ha umu, na pana qiraa mbili hapa. Kuna qiraa ya kusema baada ya mim pana wau, ha umu, lakini kwa sababu mbele kuna alifu alafu inaanza sekna, inakuwa kwa vyovyote haitamkwi ile wao ha umu, itakuwa ha umuqra'u kitabe, lazima ikatwe hata ikiandikwa hiyo wao, na ndio maana haikuandikwa hiyo wao kwa sababu haitamkwi eh? Lakini manake njooni, au wale wengine sema njoweni. Wako wengine watu wa Tanzania sijui upande wa kusini au wapi wasema njoweni, sinasema njooni, au kwa wengine njoni, njoni sio njooni, njoni unakoivuta o njoo na njoni eh? Yote ha umuqra'u kitabia, njooni msome kitabu changu hichi, njooni msome daftari langu, faili langu hili lilivyo zuri. Anatamba mtu, anafurahi. Lakini somo letu haliko kwenye juu ya madaftari watakapewa watu. Ile kusema fa amma man utiya kitabahu biya minihi, atakayepewa daftari lake kwa mkono wake wa kulia, kuonesha kwamba mkono wa kulia umewekewa heshima maalum na ni ishara ya kwamba huyu tayari ni mtu mwema kwa kule kupewa daftari kwa mkono wa kulia. Al-aya. Waqala ta'ala, kasema tena Mwenyezi Mungu, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana, basi watu wa upande wa kulia. Unajua nini watu wa upande wa kulia? Wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, na watu wa upande wa kushoto. Je, unajua nini watu wa upande wa kushoto? Watu wa upande wa kulia ndio watu wa kheri na watu wa upande wa kushoto ndio watu wa shari eh? Iko wazi. Kwa hivyo kazionyesha. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat kana Rasul sallam yujibuhu tayammunu, alikuwa Mtume sallam anafurahishwa sana na kuanza upande wa kulia, sio kuanza kulialia. Na tanabahisha Kiswahili kinyoshwe, kuanza upande wa nini? Wa kulia. Sio Mtume alikuwa akifurahishwa sana na kuanza kulialia eh? Au na kulialia, kuanza upande wa kulia. Fi shani kulli, katika tabia yake yote. Fi tuhurihi, katika tohara zake, usafi. Wa tarajulihi, na kuchana kwake nywele. Ndio tarajuli imetafsiriwa kuchana nywele. Namba 3 chini huku, tarajuli tasrihu sha'ri ra'sihi, kuchana nywele za kichwa chake. Wa tanaulihi, na kuvaa kwake viatu. Imeandikwa namba 4, idkhalu rijlaihi fi nahli, kuingiza miguu yake miwili katika viatu. Muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Neno tarajuli hili linamaanisha kuchana nywele hapa, lakini inaweza kuwa tarajuli mtu mwingine akafikiri labda kuvaa, kutia miguu kwa sababu ya neno rijli, au akapeleka kwenye rajuli mwanamme eh? Lakini hapa maksudi ni kuchana nywele. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Wa anha, na kutoka kwake Bibi Aisha radhiallahu anha qalat, kasema kanat yadu Rasul sallam al-yumna, ulikuwa mkono wa Mtume sallam ni wa kulia, lituhuri, kwa ajili ya kujitoharisha kwake, wa taamihi, na kula kwake chakula. Wa kanat al-yusra, na ulikuwa mkono wa kushoto, likhalaihi, Kwa ajili ya kwenda kwake faraghani, yani chooni, wa makana min adha, na yote atakayokuwa ya maudhi au machafu. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa ghayruhu bisnadin sahih. Wa an Ummi Atiyata, na kutoka mama Atiya radhiallahu anha, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume salamu amesema, lahunna, kuambia wao hao wanawake, fi ghasli ibnatihi, katika kumkosha mwanawe Zainab radhiallahu anha, alipokufa mwanawe Mtume salam, bibi Zainab, akawa anakoshwa na wanawake akiwemo huyo Ummu Atiya, akawaambia ibda'na bimayaminiha, anzeni kwa upande wake wa kulia, wa mawadhi'ul wudhu'i minha, na maeneo ya udhu katika yeye. Hii minha kwangu nukta imefutika, minha katika yeye, muttafaqun alayh. Kwa mpaka kukosha maiti utaanza zaidi upande wa nini? Wa kulia, usije ukaanza kulialia. Haya. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, kutoka Abi Huraira Mungu amradhi kwamba Mtume sallam amesema, idha ntaala ahadukum, atakapovaa viatu mmoja wenu. Intaala naal ni viatu vya kanda mbili vya kutumbukiza, ndo viatu vya Nabii Musa. Ikhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Idha ntaala ahadukum, atakapovaa viatu mmoja wenu vya kanda mbili hivyo hapo, faliyabda bilyumna, naanze kwa mguu wa kulia. Kwa hivyo hata buti nayo itakuwa ni hivyo, anze na mguu wa kulia. Wa idha nazaa, na atakapovua, faliyabda bishimali, naanze kwa kushoto. Litakuni lyumna, ili uwe ule wa kulia, awalaha ndio wa mwanzo wake, tuna ala kuvalishwa kiatu, wa akhiruhuma, na uwe wa mwisho wao, tunzau, kuvuliwa hicho kiatu. Narudia, litakuni lyumna, na uwe ule wa kulia, awalahuma, wa mwanzo wao, tunalu, kuvalishwa kiatu, wa akhirahuma, na wa mwisho wao, tunzau, kuvuliwa hicho kiatu. Muttafaqun alayhi. Kwamba ukianza cha kulia kuvalisha, alafu wakati wa kuvua ukaanza cha kushoto, utakuwa mguu wa kulia sasa umeanza kuvaa, lakini umekuwa mwisho kufanyaje? Kuvua. Wa an Hafsata radhiyallahu anha, na kutoka Bi Hafsa Mungu amradhi, anna Rasul sallam kana, alikuwa Mtume sallam yaj'alu yaminahu li ta'ami, kauweka mkono wake wa kulia kwa ajili ya chakula chake, wa sharabi, na kinywaji chake, wa thiabi, na nguo zake kuvaa. Wa yaj'alu yasarahu, na anaufanya mkono wake wa kushoto lima siwa dhalika, kwa sokuwa hayo. Hakutaka kueleza yote. Rawahu Abu Daud wa ghairuhu, kapokea Abu Daud na wengine. Mazala shaytanu yaakulu ma'ahu, kuna hadithi hapa imeruka. Thumma hapana. Wa an Abi Hurairah, si ndio? Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala, na kutoka Abi Hurairah Mungu amradhi kwamba Mtume sallam kasema, idha labistum, mtakapovaa nguo, wa idha tawaddatum, na mtakapotia udhu, fabda'u biayaminikum, anzeni kwa mikono yenu au kwa pande zenu za kulia. Hadithun sahihun rawahu Abu Daud wa Tirmidhi bisnadin hasan. Na hadithi ya mwisho kwa somo la leo, wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kutoka kwa Anas bin Malik Mungu amradhi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ata Mina, alifika eneo la Mina katika Makka, na ni sehemu hiyo katika mambo ya ibada za hija. Fa atal jamrata, akafika kwenye sehemu ile ya kupiga mawe na yako jamarati yale. Faramaha, akalipiga bila shaka lile kubwa. Thumma ata manzilahu bimina, kisha akafika kwenye kituo chake pale Mina. Wa nahara, na akachinja ngamia. Nahar manake ni kuchinja ngamia. Fasalli lirabbika wanhar. Thumma qala, kisha akamwambia lilhalaqi, kinyozi. Zamani vinyozi wanatembea nao kwenye misafara. Khudh, chukua, manake ni nyoe nywele. Washara ila janibi al-ayman, akaashiria kwanza upande wake wa kulia. Thumma al-aysar, kisha kushoto. Thumma ja'ala ya'tihi nas, kisha ndo akaanza kuwapa watu tena nafasi ya kufanyaje, ya kunyolewa. Lakini kwanza au akawapa zile nywele. Ya'tihi nas, anawapa watu zile nywele au anawapa watu nafasi ya kunyolewa. Tunaitafuta tawili, hakusema. Muttafaqun alayhi. Tushuke chini, labda atatuambia. Imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin lamma rama aljamrata, katika mapokeo mengine aliporusha kwenye lile jiwe kubwa akamaliza, wanahara nusu kauna, akachinja yule mnyama wake, wahalaka, na kunyoa nywele zake, na wala alhalaqa, alimpa kinyozi shiqahu, upande wake laiman wa kulia, fahalaka, wakamnyoa. Thumma daa, kisha akamwita Aba Talha al-Ansari radhiyallahu anhu, faatahu iyahu, akampa yeye. Thumma nawalahu ashiqa al-aysar, kisha akampa upande wa kushoto. Faqala hliq, akamwambia nyoa. Fahalaqahu, faatahu Aba Talha, akampa Aba Talha. Faqala iqsimu baina nasi, zigawanye baina ya watu. Ina maana ni nywele hizi alizozigawa ni nini? Nywele. Kazigawa hizi nywele kwa ajili gani?
Darsa ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.